Kati ya watu ambao historia inatubeba kwenye soka yetu ya mpira, tulikuwa na afisa habari wa Simba wakati huo, Haji Sunday Manara, miongoni mwa watu ambao alikuwa anakula hadi kiapo.
Mm.
Unajua kula kiapo yamini, yupo kwenye press, alikula yamini, anasema ninaweza nikawa na ujamaa na baadhi ya viongozi wa Yanga, lakini siwezi kuwa mfanyakazi wa Dar es Salaam African. Na alikuwa anaongea from within, kwenye moyo wake.
Naogopa teknolojia bwana.
Lakini ngoja nimalize. Namaliza. Baadaye ndio maana naambia Ali hajakutana na machefuko.
Mm.
Mwijaku sasa anashindwa kuelewa kitu.
Ni sawa sawa kama mwanamke mzuri unampenda, yani siwezi kuacha, lakini siku ukipata machefuko yake hutatamani kumuona.
Ngoja nikuelezee kitu kimoja. Ngoja nikugie faida.
Kwa hiyo wewe maneno yako Subiri kwa faida.
Ngoja nikugie faida Mwijaku, ili sasa hii itakusaidia.
Mm.
Nimekwambia katiba ya Yanga inasema ili uajiriwe Yanga lazima uwe mwanachama wa Yanga.
Ndio.
Katiba ya Simba inasemaje?
Lazima uwe mwanachama.
Wapi imeandikwa?
Kaangalie tena iliyofanywa amendment sasa hivi.
Wapi shekhe? Yeye yote tu anaweza akatoka popote akaja kufanya kazi pale.
Hapana.
Mimi nawajua watu pale wa Yanga zaidi ya wanne pale.
Kwa maana yake unawachongea watu hapa. Kwa hiyo kuna mamluki pale.
Si wachongei, ni kweli. Unajua maisha ya mpira hayaanzii unavyoanza kufanya kazi.
Mm.
Tumezaliwa, tumesoma, tumekuwa mtaani, tumekuwa marafiki na nini.
Kabisa eh.
Tunajuana.
Mm.
Yaani hii Simba na Yanga haihitaji wewe ujielezee. Mimi Yanga watu wanakujua.
Mm, mm. Ni kweli.
Yaani mimi ningekuwa nadanganya hapa sasa hizi kuna mtu nilicheza naye mpira zamani, nilisoma naye primary, angeniambia huyu alikuwa Yanga, huyu Simba zamani.
Kweli.
Sasa mimi nawajua rafiki zangu ambao wanapata maisha pale.
Mm.